Siku ya Bwana ya tano kabla ya Pasaka, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 37 mstari wa 21 hadi wa 28. Zaburi 37 mstari wa 21 hadi wa 28, tutasoma kwa kupokezana katika jina la Yesu. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula.
Mchana kutwa hufadhili na kukesha, na uzao wake hubarikiwa.
Jiepue na uovu utende mema, na kukaa hata milele.
Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki wataharibiwa.
Amen. Usharika tuketi tafadhali. Vitabu vyetu vya Kichaga, wimbo namba 128.
Liso mukiwa kakwa kabuka. Na inyi mulondose Kristiano nyi mtonga chanu mkumio Yesu Kristo agabuye ngamongo yake ngomutonya malimwengu wose rinene lya Ruaha na lya Mwana na la Muyo Mweme. Amen. Amkeni.
Zaburi la antifoni ukurasa ule wa 14 kifungu kikubwa cha Mwapatise mono nyuchi wachi kwa unyamali wonyu mkokunda irungu ya na irichi ya Yesu Kristo nga momboya. Rwana lelamba nyichalo ichangi namo jumchihiye nyumfulo mnyamalipfo indi na runguye na kaenamo. Rwana lelikamonoche buyanenyi na imrabika ufunyi kundu orio ose momwirijia lareje indi naonemo omlungana rero lidulemo na hongu uterere. Numirwa awo rweu kutonga ofo awo ulalesera matsu ofo jiwomi ulemrabika ufunyi ya msalabani doktere oloindi muyo fomwele kundu meniaru undudulio mimo chifwa cha mlonga uofo ubitse macho gose kuleshenasu na icho chose chelutura zukiruwe wiufereli kundu uone mo omlungana hamwe na iyo chifwa chake muliondo lenu. Amen. Mutereve siri murambi. Kwaya ya Upendo twende mbele. Kwaya ya Upendo. Tusikie somo la pili kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili 16-18. Mathayo sura ile ya pili 16-18. Katika jina la Yesu nisome. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawakuwako. Na hili ndilo neno la Bwana. Na hili ndilo neno la Bwana. Neno hili liwe nuru na taa na mwanga kutuangazia katika maisha yetu, hata kuja na kufunuliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tangu sasa na hata milele. Amen. Ilidhuorokie ya ushangu mndumirwa usanze handu amwi na wa Kristiano wawiyaninyi kose luambe litio lyaru li Kristiano leo litusanze handu amwi liwenyi litio lyaru nelibishia lyaru rere na inyi kori nga rijarwa mfunya yose atsabe nga inyi Yesu Kristo ane kafe nga mana kakisusu kakabimsa na kafa kabiko kasule kwa rokara kwa mfuni arona yose mfano chicha munga wena mwana mfuni ngalichana ya singia na Kristo utonya wali ukale mwiyo na sisi. Niombe washirika wote. Tunapojiandaa kusikia matangazo yetu ya usharika ya siku ya leo, tuikaribishe kwaya yetu ya wageni walioingia watupe wimbo. Kwaya ya wageni kutoka Moshi, karibuni.
Moyo wangu unanyenyekea sana mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametupa sisi kibali cha kuona siku ya leo na kipekee sana kuwepo katika ibada hii. Niungane pamoja nanyi kusema tena Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, niwakaribisheni wapendwa washarika wote pamoja na wageni. Karibuni sana tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mkono. Haleluya. Ukiona huo mkono unainuka hivi, tambua ni neema ya Mungu. Sasa kuna wanaotamani kufanya hivi lakini hauendi. Sasa wewe unaenda, hebu fanya kabisa, kwa kweli ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Haleluya. Karibuni sana, karibuni sana. Ni furaha yetu kupata nafasi kama hii, ibada ambayo haijawahi kufanyika tangu dunia imeumbwa inafanyika leo, na wewe uko kwenye hiyo ibada. Jamani, ni Bwana. Basi katika eneo la ukaribisho, niwakaribishe wageni wetu waliotufikia katika ibada hii siku ya leo. Kama matangazo yalivyosema, tuko na wageni waimbaji kwaya ya Tumaini kutoka usharika wa Mahoma, jimbo la Kilimanjaro Kati. Tafadhali wageni wetu pale mlipo, msimame mtupungie mkono na sisi tuwapokee. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Fungu la kwanza tu, na kama kuna watu basi wameandaa sadaka yao ya fungu la 10, watasimama pale walipo na sadaka yao. 334, amenyirwa Mose najuni kuvopa wokovu. Tuongozwe na tarumbeta na kinanda. Kama unafahamu, imba kwa kujiachia, imba kwa sauti. Amenyirwa Mose. Wapendwa washarika wenzetu ambao mmejiandaa kutoa sadaka yenu ya fungu la 10, tuungane pamoja nanyi kumshukuru Mungu na kuwakumbusha neno la Mungu kutoka Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Amen. Wewe ni mali ya Bwana, unachokitoa ni mali ya Bwana, na vyote ni kwa ajili ya Bwana. Na kwa ajili hiyo tunakupongeza kutambua hilo na kumshukuru Mungu, na tunamuomba Mungu aitakabali sadaka yako pamoja nawe na maombi yako. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako ambayo imeendelea kuwa juu yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewapa ufahamu, wakafanya kazi na wakaona mafanikio kwenye kazi zao.
Wakatambua kwamba ipo sehemu inayokuhusu wewe kwa ajili ya shukrani na sehemu ya itikio ya shukrani zetu. Tunaomba zipate kibali madhabahuni mwako katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wapendwa, pokeeni baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Nawe umebarikiwa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali mzee uweke chombo na wafike kutoa kwa moyo wa shukrani. Tunapoimba lile fungu la pili, wanatoa sadaka yao hiyo.
Hayo makofi tafadhali na vigelegele. Haleluya. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwaya yetu ya wageni, hakika mmetukusa. Asante sana, asante sana. Kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika 2. Washarika, tusimame tujiandae kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Fanya maandalizi, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Wewe jiandae kupokea ujumbe wa neno la Mungu.
Haleluya, haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu kwa unyenyekevu mkubwa. Haleluya, haleluya. Tawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale.
Kinyume kabisa na kila roho ambayo yamkini imejihudhurisha katika ibada hii kinyume na mapenzi yako juu yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba hiyo neema yako e Bwana ipate kutupa neema ya kusikia, kuelewa na zaidi sana kulitendea kazi neno lako. Sema nasi Baba, kwa kuwa watoto wako tuko tayari kuisikia sauti yako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Neno la Mungu nalisoma kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 21 hadi ule wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 21 hata ule wa 28. Mwanzo 37 21 hadi 28, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa washarika, leo ni Jumapili ya tano kabla ya Pasaka, na tumepewa somo hili ambalo lina kichwa kinachosema tupinge ukatili, tupinge ukatili. Na leo, siku ya leo ni siku ya kuondoa ukatili. Ukatili, naomba useme ukatili. Labda nikikuuliza haraka haraka, ukatili ni nini? Maana hapa nafundisha zaidi kuliko kuhubiri, natumia mbinu za kufundisha. Nikikuuliza wewe ukatili ni nini, sijui utanijibuje, lakini nilipokuwa natafuta tafsiri mbalimbali za neno ukatili kwenye kamusi ya Kiswahili, anasema ukatili ni hali ya kusababisha kwa makusudi mateso na kukosesha raha dhidi ya mtu mwingine, ili hali suluhisho la wazi linapatikana kwa urahisi. Yaani ni hali ya kusababisha kwa makusudi. Unafanya kwa makusudi tu, unasababisha mateso kwa mtu mwingine, unamnyima raha, lakini pamoja na kwamba unajua nikifanya hivi atafurahi, nikifanya hivi atakuwa na amani, lakini unafanya kwa makusudi, hufanyi kile ambacho kitampa mwenzako furaha wala amani. Huo ni ukatili. Lakini pia mtu mwingine akasema ukatili ni kutenda isiyo haki kwa mwenzako, isiyo haki mbele za Mungu, hata mbele za wanadamu. Unatenda jambo ambalo sio la haki, huo ni ukatili. Unajua kabisa hii ni haki, lakini hufanyi hivyo, huo ni ukatili. Lakini pia mwingine akasema ni kutenda jambo ambalo hutaki kutendewa, unamfanyia mwenzako kitu ambacho wewe hupendi kutendewa hivyo, huo ni kwamba unamkatili mwenzako. Na wewe unaweza kuwa na tafsiri yako, lakini katika hayo yote ni vizuri ujue kwamba leo tunasema habari ya kuupinga ukatili kwa sababu ukatili si kitu kizuri mbele za Mungu na hata mbele ya wanadamu, na ndiyo maana kuna sheria zinazolinda haki ya binadamu. Kwa hiyo kuna kwamba ukatili unaenda kinyume na haki za binadamu, na ndio maana katika nchi yetu kuna sheria zinazolinda haki za watu. Hata kwenye kanisa tunapinga ukatili. Mungu mwenyewe anapinga ukatili kwa sababu Mungu sio mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Ukatili sio tabia ya Mungu. Na sisi kama watoto wa Mungu lazima tujue kwamba ukiwa mkatili unaonyesha kwamba wewe unatenda kinyume na mapenzi ya Baba yako, mapenzi ya Mungu wetu. Mapenzi ya Mungu sio sisi tuwe wakatili. Wapendwa watu wa Mungu, chanzo cha ukatili vinaweza vikawepo vyanzo mbalimbali vya ukatili.
Lakini nilipokuwa naangalia nikagundua kwamba ukatili ni roho mbaya. Chanzo chake kikubwa ni roho mbaya ambayo inapata nafasi kutokana na vyanzo mbalimbali. Hiyo roho mbaya ipo, yaani hiyo roho ya ukatili ipo. Ipo tu, ipo, lakini inapata nafasi kwa sababu mbalimbali. Mfano, pale mahali ambapo mwanadamu, mtu labda kwa sababu ya jinsia yake anaona kwamba mimi ni bora kuliko mwenzangu, na tunaongea habari ya ukatili wa kijinsia, kwamba mtu anaona kwa sababu mimi ni mwanaume basi naweza nikafanya lolote kwa mwanamke, yaani mimi ni bora kuliko huyu mwanamke. Hiyo roho inapata nafasi, hiyo roho ya ukatili inapata nafasi pale mtu anapohisi kwamba mimi ni super, yaani mimi ni wa thamani, nina nguvu, nina uwezo kuliko mwenzangu. Anaona kwamba nina haki, anasema wewe unaongea, mimi ndio mwanaume, mimi ndio mwanaume hapa nyumbani, wewe unaongea nini? Na kuna wanaume na mimi nimeona ambao hata kama tuko pamoja, mke wake akiongea yeye anakasirika, naambia wewe mama nyamaza. Hata wakati mwingine nafanya ziara kwenye nyumba za watu, unaenda unamkuta baba na mama, yaani kama vile mama hatakiwi kuongea, mwanaume ndio anatakiwa aongee. Na mama akiongea, baba anasema mimi nikishaongea basi akili mwenzangu, kwa sababu tu nina pesa au kwa sababu nimesoma. Kwa hiyo hiyo roho ya ukatili inapata nafasi pale mahali ambapo mtu anaona kwamba mimi nina uwezo kuliko mwenzangu, na kwa ajili hiyo anaona kwamba nina uwezo wa kumkatili mwenzangu kwa namna yoyote ile. Huna cha kuniambia, utaniambia nini? Hiyo roho inapata nafasi. Lakini jambo la pili ambalo inaweza nikaipa hiyo roho ya ukatili nafasi ni mtu kuathirika kisaikolojia. Mtu anakuwa ameathirika kisaikolojia. Waliokulia hawako tayari kuona mtu akifurahi au mtu akicheka. Unacheka nini? Unacheka cheka nini? Akiona mtu anakula anaumia. Maka hata yeye na wengine hapa ukatili wetu umeanza tangu tukiwa wadogo. Mtu anakwambia sisi enzi zetu, yani enzi zetu hawa wachungaji wa siku hizi wanataka watembee na magari tu. Enzi zetu mchungaji fulani au mzee fulani alikuwa anatembea kutoka Mwika yote zilikuwa usharika mmoja, walikuwa na magari. Lakini leo pia huyu msharika au huyu mtu anataka na hatuwezi mambo ya lakini wewe kwa sababu umeathirika unasema hata kwa siku hizi yani wanaenda shule na viatu, soko chumia na Mungu, kwa nini Mungu achumie na Mungu? Nukuni mama wangu achumie na Mungu. Wewe umeathirika. Wewe huru hadi. Jagau mjiki nani yuko nani yuko nani? Labda kuna watu ambao wameolewa staili hiyo za wazee. Labda pale wako naomba mnisamehe. Lakini ilikuwa ni aina ya ukatili ambao ulitokana na hiyo jamii haioni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo roho ya ukatili ilikuwa inapata nafasi kwa sababu ya hizo mila na desturi kama hizo. Lakini njia nyingine ya mwisho nitakayotaja, zipo nyingi zaidi, ni roho mbaya itokanayo na wivu na chuki. Wivu na chuki. Kuna watu wenye wivu mbaya, na hiyo roho ya ukatili inapata nafasi kwa sababu ya hiyo roho ya wivu mbaya. Yaani yuko tayari amloge tu mtu kwa sababu ameona anafanikiwa. Na yeye ni mwanga na mtu mmoja akaniambia kuna watu wako tayari akauze ng'ombe aende kwa mganga ili amalize fulani, sio ili apeleke mtoto wake shule, zake maisha. Kwa nini anakula? Kwa nini anajenga? Kwa nini watoto wake wamesoma? Kwa nini amevaa hivyo amependeza? Maneno. Kumuua mtu lazima umpige kisu. Maneno tu unamchafua kwa sababu ya chuki binafsi. Chuki. Vifo vimekuwa vingi kwenye jamii yetu kwa sababu ya roho ya ukatili. Lakini pia watu wengi wamekuwa na fadhaa, msongo wa mawazo na kukosa usingizi. Watu wengi hapa hawalali. Kichwa anazunguka, hii inatoka, hii inaingia, hii anamuweka fulani kwenye akili, akitoka anakuja fulani, akitoka anakuja fulani, mpaka kuna kucha. Mtu anaamka na maruerue, utafikiri alikuwa anaomba usiku. Wanawake nyamazeni, wanaume walio huku. Utasemaje umepigwa na mke wako?
Kuaibisha. Kisha mtu inakaa mbele, haiendi. Katili fadhaa. Mlisi tu. Mkiki meku. Tia tu. Mkiki. Afadhali kina mama wanasemaga. Lakini mama wasemi. Kwa hiyo fadhaa. Akina mama wengi pia wana fadhaa na wakina baba wasiojituma na wanawake walikuwa na mzigo mkubwa, na huko analazimika kutunza majukumu yote ya kifamilia. Watoto wana fadhaa, wana msongo wa mawazo kwa sababu ya mwenendo wa wazazi. Wazazi wameshindwa kukaa kwenye nafasi zao, watoto wanakaa wanawaza. Nikiona watoto wawili wanatembea njiani, huyo mmoja anamwambia mwenzake, kaka, itabidi tumpende tu, si baba yetu, sasa tutafanyaje? Watu wa Mungu, kwa dakika mbili niseme nimalize. Na leo kuna watu ambao fedha ina nguvu kuliko mtu, si ndio jamani? Simesikia watu na uwanja, simesikia watu wanapeleka hapa kwa ndugu zao sijui kwenye kitu gani huko hivyo, wafanye matairi wapate pesa, vitu kama hivyo, kwamba hiyo pesa ina maana kuliko mtu. Sema tumuuze. Lakini pia hilo wazo wakati linaendelea, Yusufu alipofika, wanasema wakamvua lile vazi alilokuwa, lakini kumvua nguo. Lakini pia baadaye wanafikia kumtupa kwenye birika. Kumtupa kwenye birika ni ukatili, lakini ashukuriwe Mungu kwamba anasema ile birika alikuwa na nini? Alikuwa na maji. Huu ukatili tunaoona kwenye somo hili umesababishwa na wivu. Wivu, wanamuonea wivu. Ndugu zake wanamuonea wivu. Wanamuonea wivu kwa sababu ya upendo wa baba, wanamuonea wivu kwa sababu ya ndoto alizowaeleza, na wanaona kwamba huyu ndugu yetu tumuue. Tumuue. Ambao ndugu zake walikusudia kumtendea hazikuwa mbaya, kwa sababu mwishoni ukisoma kwenye mlango wa 50 mstari wa 20, Yusufu anawaambia ndugu zake, ninyi kweli mlikusudia mabaya mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Sema amen. Na kinachoonekana hapa Yusufu anachokisema kwenye mlango wa 50 mstari wa 20, anataka kusema kwamba la mwanadamu halitimii, lakini la Mungu linatimia. Sio kila kitu tutatoa majibu hapa. Mambo matatu ya kumaliza. Kwa wale watu wanaotenda ukatili, kama wewe unafanya ukatili kwa namna yote ile, tambua kwamba uko kinyume na Mungu, kwa sababu Mungu anachukia ukatili. Na Mungu hakukulipa wewe sawasawa na matendo yako. Mungu angekulipa wewe sawasawa na ukatili wako na tabia zako, nani angepona hapa? Hiyo ni kwamba mkachuna mbali na kapo, wewe hutakiwi kupigwa. Huyu mtu ni mbaya sana, wewe ni mzuri sana. Unapomhukumu mwenzako, ina maana unajihesabia haki. Na ndio maana Mungu anasema sasa mimi, ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 10 na 12, anasema yeye Mungu hakututendea sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu, lakini tumeona huruma na neema yake juu yetu. Na wewe wahurumie wengine kama ulivyohurumiwa. Lakini Mungu anatuvumilia pia. Lakini pia anasema kwenye Zaburi ya 64 kwamba wakatili hawatadumu, kwa sababu atalipa kisasi juu yao. Wakatili hawatadumu. Hutaendelea kuwa mkatili tu. Hapo nimeongea na wale wanaotenda ukatili. Kundi la pili, wale wanaotendewa ukatili. Kama Mungu alivyomlinda Yusufu, ndivyo atakavyokulinda na wewe. Utapona katika jina la Yesu. Wale wasiotenda ukatili na hawatendewi ukatili wala hawatendi ukatili, usinyamaze. Ukiona mtu anatendewa ukatili, paza sauti yako. Kuna watoto wanatendewa ukatili, hawana sauti ya kuongea. Ongea kwa ajili yao. Sema, jamani mchungaji, kuna mtoto anafanyiwa ukatili pale. Kanisa na lenyewe lina nafasi yake ya kuongea kwa ajili ya wale ambao hawana sauti. Kuna mwanaume anakandamizwa pale, kuna mwanamke anaonewa pale. Zipo sheria za nchi, lakini pia kanisa lipo kwa ajili ya kuona kwamba watu hawaendelei kutendewa ukatili. Kwa hiyo ugambe cha mimi sijui. Kumbuka ukatili anaotendewa mtoto wa fulani leo unaweza ukamwathiri mtoto wako kesho. Kwa micho wewe usiseme mbojoko, Tupaze sauti zetu kupinga ukatili kwa imani ya kwamba hayo sio mapenzi ya Mungu. Na unapopinga ukatili, Mungu anakuwa upande wako na anakuwa sababu ya wewe kuwa salama. Na hata watakapoinuka kupambana na wewe, Mungu atakutetea. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki mtu wa Mungu. Tupinge ukatili. Mwambie mwenzako tupinge ukatili. Usiwe mkatili. Usimkatili mwenzako. Mbona unamwambia mwangalia afu mwangalie huko usoni? Mwangalie huko usoni. Unaongea na mimi tena unaniambia mimi ndio mkatili peke yangu? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Simama tafadhali tuombe. Naomba useme pamoja nami maneno haya. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimetambua kwamba ukatili sio mapenzi yako. Naomba unisamehe pale nilipotenda ukatili kwa maneno kwa juu yangu. Naomba unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi, uichukuae dhambi ya ulimwengu, unirehemu, unisamehe katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya wale wanaowaza ukatili juu yangu, Mungu warehemu. Naomba huo ukatili usinipate mimi na nyumba yangu, najifunika damuni mwako. Yesu Kristo, unilinde, unitunze katika jina lako. Hayo mawazo mabaya wanayo kwa hiyo damu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa kuwa umesema nasi namna hii. Tunaishi kwenye mazingira ya ukatili, nasi tunaungana na neno lako kupinga ukatili kwa sababu sio baraka kwetu. Watu wengi kwenye ibada hii na kwenye maisha yetu tumekuwa na msongo wa mawazo, tumekuwa na fadhaa, tumekuwa na hali ya hofu na mashaka kwa sababu ya ukatili ulioenea katika jamii yetu. Naomba kwa ajili ya huyu mama, baba, kijana na mtoto ambaye atatubu kweli kipindi hiki na majira haya ya Kwaresma. Baba alikuwa mkatili, baba ni mkatili, watoto ni wakatili. Mungu, ninaomba uingilie kati. Roho Mtakatifu upate kupambana na watoto, vilio vya akina mama vikufikie wewe Mungu, vilio vya akina baba vikufikie, na kwa neema yako upate kupambana upande wao. Hiyo roho ya ukatili ipate kutoweka katika jina la Yesu. Sisi tunaipinga kupitia ibada hii. Tuwatendee wenzetu yale yanayompendeza Mungu. Na kusihi Mungu kwa neema yako, kila mmoja wetu ambaye amekuwa akijihesabia haki na kuona kwamba ana nguvu kuliko mwenzake na ameitumia nafasi yake vibaya, ninakuomba uturehemu. Hebu tupe roho ya unyenyekevu, tupe roho ya kujaliana sisi kwa sisi, ili ulimwengu upate kujua kwamba sisi ni watoto wako. Wewe Yesu ambaye ni Mungu, lakini ulikuwa mnyenyekevu, endelee kuona utukufu wako. Tupe ujasiri wa kukemea ukatili na kukemea yale yote yanayoendelea katika jamii yetu na kuwanyima watu wako amani na furaha. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Karibuni kwaya wageni, mtupe wimbo sasa. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Ando amwi nasi oye lumirwa.
Mrumi na kae nanye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunafika mwisho mzuri wa ibada yetu ya siku ya leo, ibada ya baraka, na wewe unaenda nyumbani ukiwa unajua umebarikiwa. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nawashukuru kwaya zetu Upendo, kwaya ya wageni, kwaya ya Tumaini, Tarumbeta, Beginanga na washarika wote wazee wa usharika, kila mmoja Mungu azidi kuwabariki. Niendelee kuwakaribisheni kwenye ibada za katikati ya wiki kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Namba 127, naomba tuimbe vizuri, ni wimbo wa ushindi, wimbo wa matumaini.